Jesu Kristo kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu.
Kwĩna thayũ,
Thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu.
Gwĩkuoherwo,
Kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩkuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu.
Thakame
ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu nĩtheragia mehia biũ.
Na hinya
wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu. Arogocwo Mwathani.
Twatoria
Nĩtũkaina haleluya, twatoria nĩtũkaina haleluya, twatoria nĩtũkaina haleluya, arogocwo Mwathani.
Na hinya wa Saitani
Nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani.
Twatoria
Nĩtũkaina haleluya, twatoria nĩtũkaina haleluya,
Twatoria
nĩtũkaina haleluya, arogocwo Mwathani.
Kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna
Ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene.
Ikuhoya
Nĩhoyaga kuma ndahonoka, kũhoya nĩhoyaga kuma ndahonoka, kũhoya nĩhoyaga kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene.
Ndagĩire
Kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndagĩire kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndagĩire kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene.
Kwĩna ũtiganu
Mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene.
Kuhona ndahonire
Kuma ndahonoka,
kuhona.
Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni siku ingine njema Bwana ametupa tuje tuangalie neno lake, na leo tuko katika neno, tuko katika somo la nane, somo la nane katika huu mfululizo wa masomo, na tuko katika Warumi mlango wa 8. Na niliposoma nikaona ni mlango una mambo mazuri, mambo mazito, kwa hivyo nikaugawa. Kwa hivyo leo tutaangalia mstari wa kwanza mpaka 17. Mungu akutusaidia Jumapili ijayo tuendelee kuanzia hapo mpaka mwisho. Leo kitu ambacho somo linaitwa kuto kulaumiwa. Kuto kulaumiwa ndiyo somo la 8. Tumesema na tunasoma ya kwamba tumehesabiwa kwenye kuwa haki. Na mtu ambaye amehesabiwa kuwa haki basi ni mtu ambaye hana lawama, sio? Kwa sababu kutokulaumiwa kunatokana na tuseme mashtaka fulani fulani. Kama jana ule mchungaji Ruvunduluka, Askofu Ruvunduluka wa Tanzania akanitumia ujumbe wa sauti. Akaniambia hili jambo ambalo tulikuwa nalo la kushikwa na kulala, yalilala zaidi ya siku 10, ya kwamba ni mashtaka yalikuwa yametolewa ya uongo, na ndio sababu tukajikuta tuko kizingu, tuko kwenye tumefungwa. Huko Tanzania wanaitwa lock up, ama tuko ndani tumefungiwa. Nilikuwa nasikia baba yangu mama yangu akisema kuna kitu inaitwa kandurumu. Nimesikia kandurumu. Kandurumu nikafikiri inatokana na ile inaitwa guardroom. Mahali umewekwa lakini unachungwa usitoroke. Sasa na ikakuwa ndio hivyo. Lakini akaniambia ni ushuhuda wake. Juzi akaenda kwenye na akakutana mpaka na hao watu ambao walikuwa wanamhoji. Na sasa wanamuita mchungaji, habari mchungaji. Hata watu hawakujua sasa wamemfanya nini, wamemfahamu. Akasema hata katika kwa wilaya wakamwambia ni habari tuliambiwa, samahani tulikuwakosea, lakini tulikuwa tumepewa mashtaka ya uongo. Nyinyi kwa kweli hamna lawama. Hata mimi waliniambia we huna lawama, hatuna kitu cha kukuzuia ama kwa hakuna mambo mengine. Na basi kutokulaumiwa ni mtu ambaye kuna mashtaka fulani, kuna tashwishi fulani kumhusu. Labda ameelezwa, taarifa imetolewa, huyu ndiye aliiba, huyu alisema, huyu alifanya, huyu kwake kunakuwa na mambo kama hayo. Lakini uchunguzi ukifanywa, wanasema hapana, si ukweli, huyo mtu hana lawama. Na sisi basi katika kuhesabiwa haki, huwezi ukahesabiwa haki na alafu unaendelea kuwa na lawama, unalaumiwa. Hapana. Ukiwa haki basi huna lawama. Na tunaona maana yake ni nini kutokuwa na lawama. Maana yake ni nini sisi ambao tuna Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na tumemwamini na tunamfuata na tuna ushuhuda wake ya kwamba alituokoa, tutakosa kuwa na lawama namna gani? Kwa hivyo somo la kuwa kulaumiwa, ama hata leo nikafikiri ni kutokulaumiwa ama ni kutokulaumika, ni neno moja. Nilikuwa tu katika akili zangu nacheza na hilo neno kutokulaumiwa, kwa sababu wamenichunguza, wameniona sina makosa. Ndio nilikuwa na makosa na nilikuwa mkosaji, lakini kama vile wimbo tunaimba, damu ya Yesu ilinilipia, ya kwamba kwenye mti msumbufu Niliomba utakatifu, nikarehemiwa, nikapata patanisho. Kwa hivyo nimepatanishwa na ule ambaye angenilaumu, kwa sababu tunapokosa, kama vile Mfalme Daudi alielewa, tunapokosa tunaweza tukamkosea mtu, lakini zaidi ya huyo mtu tumekumkosea Bwana Mungu, kwa sababu Bwana Mungu ndiye mwenye huyo mtu. Sinakumbuka wakati Kaini alimuua kaka yake Abili, ati Mungu akamuuliza umefanya nini? Kwa sababu damu yake inanililia ikiwa kwenye udongo, kwenye mchanga, kwenye ardhi, damu yake inanililia. Kwa nini? Kwa sababu Abili hakuwa wake peke yake, Abili alikuwa wa Mungu. Na basi sisi katika kuhesabiwa haki kwa imani ndani ya Yesu Kristo tunafika hatua ya kwamba sisi hatuna lawama. Hata tunaweza tukasema kama vile wanasiasa wanasema, mimi sina makosa, mimi ni safi kama pamba. Naweza nikasimama na niseme hivyo, lakini sitajigamba kwa kuwa safi. Hapana, nitasema kweli mimi ni mbaya na nilikuwa mbaya. Nakumbuka mzee mmoja alikuwa rafiki yangu, lakini aliondoka. Siku moja nikamwambia vile tulikuwa na urafiki na nikafurahishwa na vile tuna uhusiano, nikamwambia we kama tungekutana mapema ingekuwa vizuri sana, ningekuwa mbali. Ni mimi namwambia. Akaniambia hapana, kama tungekutana mapema, kuna wakati nilikuwa mbaya, kuna wakati kitu cha mtu nilitaka kiwe changu, kuna wakati nilikuwa mtu mbaya, lakini nilipokutana na Yesu nikabadilika. Sasa tunaelewa hivyo. Tunaposema sisi ni safi, sio mimi safi, ni kusafishwa, nimesafishwa, ni kulipiwa. Ni ya kwamba makosa yangu ambayo nilikuwa nayo yaliondolewa, yalilipiwa fidia kamili. Sasa niko huru na basi sina lawama. Kwa hivyo nashangaa wakati mwingine nikisikia kwamba mtu anaenda kuombewa, mtu ameokoka ati yuko na pepo. Atakuwa na pepo aje na amelipiwa pepo, watatoana wapi? Si umesikia mtu ati anafanyiwa ibada fulani, mtu ameokoka, awe atafanyiwa ibada namna gani mtu ameokoka? Na ibada alifanyiwa Kalvari na Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, akasafishwa, akalipiwa. Changamoto za dunia tutakutana nazo, tutakutana na magonjwa. Lakini kukutana na magonjwa si kusema ya kwamba mtu ni mkosaji ndio sababu ana makosa. Na Bwana na Mwokozi yetu Yesu Kristo alisema hivyo. Tunakumbuka kuna wakati mtu mmoja alikuwa kipofu na akaulizwa, sasa mwalimu, Rabii, ni nani aliyekosa, ni huyu ama ni wazazi ndio sababu haoni? Bwana Yesu akawajibu vizuri, akawaambia hapana, sio huyo aliyekosa, kwa sababu kama umezaliwa ukiwa kipofu ulikosea wapi? Si hata umezaliwa ukiwa kipofu, ama umepatwa na ajali ukakuwa kipofu, ama ugonjwa fulani baada ya ukapoteza kuona. Hayo ni mambo ya dunia. Na hata wazazi, dhambi za wazazi haiwezi kuwa babu yako ama mama yako ama baba yako sababu unaumia. Hapana, wewe uko huru na unasimama mbele ya Mungu kama wewe ujibu mashtaka yako. Na sasa katika Yesu Kristo tumeondolewa mashtaka, kwa sababu mashtaka ni mengi, lakini katika dhabihu yake aliyotoa Kalvari, hiyo ilitosha. Hakuna dhabihu ingine. Kwa hivyo washiko, ukiambiwa na mtu ati kuna nabii fulani anatolea watu dhabihu, usiende. Mwambie yangu mimi nilifanywa nini? Nililipiwa Kalvari. Alisema yote yamekwisha. Kwa hivyo mimi sina deni. Kwa hivyo mimi sina lawama. Nikikosa kama mwanadamu nikiwa hapa, nitakubali lawama na nitaomba msamaha.
Kwa yule nimekosea na pia kwa Bwana Mungu. Na nikimuomba msamaha nisamehe, hakuna mwingine ambaye anaweza akanishtaki. Hiyo ndio tunaambiwa kuto kulaumiwa ama kuto kulaumika na kuwa mtu ambaye hana makosa. Amen. Basi hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa tano. Kuna kitu kinaitwa KuHukumiwa. KuHukumiwa. Hebu tusome basi mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuone maana yake ni nini KuHukumiwa.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Ati ya kwamba sisi sasa ambao tuko ndani ya Yesu Kristo hatuna hukumu. Hakuna mtu anaweza kuja atuhukumu aseme wewe ulifanya, wewe ulikuwa, wewe uliiba. Hapana, hiyo imeondolewa. Na imeondolewa kwa jinsi gani? Tunaambiwa kwamba sisi hatufuati mwili. Na hiyo ndio tukaambiwa kwamba mwili wetu tunakuwa sasa hatufuati tamaa za mwili. Tuliangalia na tukaona miguu haiibi. Lakini bila miguu sitatoka hapa niende niibe mbuzi wa Shiko pale nje. Kwa sababu nikiwa sina miguu na niko kwangu Rwanganga, huyo mbuzi nitaweza kumuiba? Sitaweza. Kwa hivyo wizi hauko katika miguu, lakini miguu hii yetu na mawazo yetu yanakuwa yametekwa na sheria ya dhambi. Dhambi inakuwa ndiyo inatutawala. Na ndio tukasema ya kwamba wakati hatuko katika Yesu Kristo tumekuwa watumwa. Na kama watumwa, mtumwa anafanywa vile anaamrishwa. Haombwi. Labda tu katika heshima ya kibinadamu utambua kama wewe ni mtumwa wangu, nitakwambia hata wacha mtumwa, wewe mtumishi wangu. Mtumwa ni zaidi, lakini ni hivyo hivyo. Niambie mtumwa wangu ama mtumishi wangu, nataka pale ile shamba ulime. Nije jioni hajalima. Nitamuuliza, mbona hukulima? Anaweza kuwa na sababu mzuri ama hana sababu. Akikosa sababu nitakumwambia sasa wewe unavuka mipaka. Sasa umekosa heshima ya kazi. Sasa sisi tulikuwa watumwa, mtumwa hana haki. Na ndio sababu tukafanya yale tulifanya, tukaishi maisha yale tuliishi, tukakuwa na maneno na maongezi yale hayafai, hayampendezi Mungu. Lakini tukaondolewa kwa sababu tunaambiwa kwamba sasa tuko katika sheria ya Roho wa uzima. Na sheria ya Roho wa uzima ni roho na ni uzima ambao uko ndani ya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Na akiwa basi Bwana na Mwokozi, tunaambiwa kwamba alichukua mwili na akaishi kama mwanadamu. Hebu turudishe macho kidogo tumuone Yesu Kristo. Si amezaliwa kama mtoto mchanga? Mnafikiri alikuwa analia Yesu Kristo akiwa mtoto? Mnafikiria Yoashiko?
Alikuwa hivyo tu.
Alikuwa tu mtoto wa kawaida. Anafanya mambo akiwa na njaa, Anajua mtoto akiwa na njaa ni anafanya ni analia, si ndio? Lakini kama kijana kama huyu wetu anaitwa Anthony, akiwa na njaa hataanza kulia. Wewe fikiri dada Ombane, ukikuta mtoto analia, umuulize ni nini? Ati niko na njaa. Utaambia wacha nini? Wacha utoto. Si kama uko na njaa unajua, eh? Si kulia. Sasa basi ndio tunaambiwa sasa kuna huyo roho wa uzima ndani yetu. Na huyo roho wa uzima ulikuja kwa Yesu Kristo kuchukua mwili. Akakuja kama mwanadamu, akapitia yote ambayo tunapitia, na ndio tunaambiwa. Sasa basi akiwa kuhani mkuu wetu na anatutetea mbele za Bwana Yehova, Bwana Mungu wetu anatutetea akiwa kuhani. Huyo ndiye hivyo alivyo. Na hapo ndipo Stefano alimuona, kwa sababu alisema nikiangalia macho mbingu zimefunguka, naona kiti cha enzi cha Bwana Mungu na namuona Yesu Kristo hapo akiwa mkono wake wa kuume. Sasa akiwa hapo alipitia kwanza, hakupokea tu hicho kiti hapo, alipokea wakati alijisalimisha kama mwanadamu, akakuja duniani akaishi maisha ambayo tunaishi. Lakini kwa sababu alikuwa Mungu wakati huo huo, akapitia yote, lakini akashinda. Na si kusema hangetenda dhambi, lakini akakataa kutenda dhambi. Alikuwa kama mwanadamu kama sisi. Sababu maandiko yanasema alijaribiwa katika yote ambao tunajaribiwa. Siku hizi ukitaka kuombewa unatuma pesa, si ndio? Unaambiwa utume nini? Mbegu, panda mbegu. Sasa wakati alipofanya nini? Muujiza wake wa kwanza tunakumbuka ulikuwa gani wa Yesu Kristo?
Maji kuwa divai.
Maji yakageuza yakawa divai, si ndio? Na ikakuwa divai mzuri sana. Sasa hiyo ingekuwa biashara yake. Hakuna tena kufanya kazi mingi. Mnakuja, anasema mtungi moja pesa fulani, wewe unakuja na maji, unawacha nini? Pesa. Alijaribiwa, lakini tunaambiwa hata sifa za wanadamu alikataa. Alijaribiwa kusifiwa. Kwa sababu tunaambiwa kwamba watu walipenda sana kuitwa, kaa huku mnaita, muhunjia mwega, niguo pastor, si ndio? Lakini yeye hata bwana mmoja akakuja akamwita, mwalimu mzuri. Akamwambia hapana, mzuri ni nani isipokuwa Mungu? Si alikuwa mzuri? Alikuwa mzuri, mzuri, mwalimu mzuri, si ndio? Lakini akakataa, akasema isipokuwa Mungu. Kama utaniita mzuri, huo umenitambua kule nimetoka. Kama unanitambua ni sawa, kama hujanitambua itakuwa tu ni ile sifa. Kama ile tumesoma leo asubuhi kuhusu Mfalme Dario. Watu wakakuja wakamwambia, sasa tunaomba mfalme, utu uruhusu mwezi moja siku 30 tu uwe tu, hakuna mtu mwingine anaombwa, hakuna mkufanywa dua, hakuna maombi yoyote kwa mtu ama Mungu mwingine isipokuwa wewe. Akaona na watu wananipenda. Lakini Yesu yote alipitia kwa sababu yetu akashinda. Na basi sasa sisi si wa dhambi, sisi si wa mauti, si hatungojewi kuhukumiwa. Lakini tulipokuwa katika ulimwengu tulikuwa chini ya hukumu, kwa sababu tulikuwa kinyume cha sheria ya Bwana Mungu. Lakini Yesu Kristo akakuja na dhambi zetu akatulipia, akasema imekwisha. Basi tunaambiwa nini? Sheria ilikuja. Si kuna sheria nyingi tunajua, eh? Ukienda kwa barabara tunaona ishara imeandikwa barabara inajipinda. Ina maana gani? Nipunguze mwendo, si ndio? Lakini mimi nasema mimi ni dereva stadi. Ajali inatokea, labda inakuwa ajali mbaya, mtu anakufa. Imewekwa usiende zaidi ya hapa, mtu anakuja ameenda zaidi, kwa sababu sheria iko, lakini sheria inisaidii. Sheria ni dawa ya sheria ni kuitii.
Sasa tukashindwa kutii sheria ya Mungu, sababu yalikuwa mambo mengi yanatutakia, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo tuwe kama yeye, tuwe na uzuri wake, tuwe na neema yake, tuwe na maneno yake. Lakini tunakuta maneno haya mengine tukichokozwa ndiyo yanatoka. Basi tunaambiwa basi katika mwili sheria ilikuwa ngumu, ilikuwa dhaifu, haingetusaidia. Lakini Bwana Mungu Yesu kuja kwa ajili ya dhambi, akahukumu dhambi katika mwili. Sasa ikakuwa amehukumu dhambi katika huu mwili wangu. Mwili wangu kile nakuta mwili wangu unavutiwa kimehukumiwa. Na mimi nasema hapana, hicho kitu siwezi kufanya kwa sababu nina hukumu nikifanya hivyo. Ninasikia niko na hukumu, nahukumiwa. Kwa hivyo basi nitakuwa ya kwamba sihukumiwi kwa sababu sifuati mwili, sitii mwili, natii sheria ya Roho ya uzima wa Yesu Kristo. Basi tunaambiwa ya kwamba ili haki ya sheria itimizwe ndani yangu, sisi tusioenenda kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Tunafuata Roho kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu, na huyo Roho vile anatuongoza ndio tunafanya. Tukisikia mambo fulani, kuna mchafuko fulani, tunatoka. Tukisikia kuna dhambi mahali fulani, hatutokai hapo, tunaondoka, tunajiondosha, tunasema hapana, hiyo maneno yenu kwangu yanifurahishi, hayafai. Na hapo mimi najiondoa, kwa sababu mimi singoji kuhukumiwa kwa kutenda yale mwili unataka. Maongezi yale yanavutia, yanafurahisha watu, hapana. Mimi nakuwa nimejitoa, sifuati mwili, nafuata Roho. Kwa sababu kwa hivyo tunaambiwa wale waishio kwa kufuata mwili huelekeza akili zao kwenye mambo ya mwili. Kama mtaruhusu mwili uniongoze, basi mambo yangu yote yatakuwa ya mwili. Nikitaka kitu kwa njia yoyote nitakipata, kwa sababu njia ni mingi. Lakini hiyo nauruhusu mwili uniongoze, na sipaswi kuongozwa na mwili, napaswa kuongozwa na Roho wa Mungu ambaye alikufa, alikuja ndani yangu na anaishi ndani yangu. Kwa hivyo dhamiri yangu inataka kila wakati ikinihukumu na acha, kila wakati ikiniambia he, iko hatari, natii. Kwa sababu tunaambiwa wale waishio kwa kufuata Roho kwenye mambo watu waishie kwa kufuata Roho kwenye mambo ya Roho. Waishio kwa kufuata Roho wanaongozwa kwenye mambo ya Roho. Basi mambo yale ambayo yatakuwa katika akili zangu, mambo yale ambayo yatakuwa na maana kwangu, yatakuwa ni hayo mambo ya Roho. Kwa sababu nimeruhusu Roho wa Mungu ndani yangu, nimeruhusu Roho wa Mungu awe ndiye ambaye ananiongoza, awe ndiye ambaye katika mambo yote natii. Sifanyi kitu isipokuwa kinakubaliana na Roho wa Mungu. Amen. Katika Isaya 53:8 inasema hivi: kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Ni Yesu Kristo. Mtume Nabii Isaya alikuwa amemuona, ameonyeshwa, ameoshwa Yesu Kristo akipigwa, akikataliwa na watu, na tunamuona akifa, tukaambiwa hayo yote alikufa kwa sababu ya wengi, na hao wengi tumejikuta sisi katika hao wengi kwa sababu tumemkubali Yesu Kristo katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Jambo la pili, 6-11, tunaambiwa kitu kinaitwa matokeo. Katika hilo somo la kutokulaumiwa, matokeo fulani fulani ambayo yako. Tusome 6 7 na 8 tafadhali.
6, 7, 8. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ya kwamba sasa kuna kitu kinaitwa matokeo. Na matokeo ni mtu na mambo yake vile anafanya. Sasa tunasubiri mvua mwezi wa 10, si ndio? Sasa huu mwezi wa 9 tunasema jua liwake ni sawa. Mwezi wa 10 watu sema labda juma la kwanza tutapata mvua, kama si la kwanza la pili hivyo. Si tumetayarisha mashamba. Na mashamba kila mtu kuna kile amesema atapanda. Huko kwangu nikasema mahindi na maharagwe. Nimepanga kupanda. Na nikipanda najua ya kwamba nikipanda mahindi sitaenda huko kutafuta kitu tofauti. Hapana. Nitaenda nikijua ni mahindi. Na hivyo ndivyo tunaambiwa basi nia ya mwili, ule mwili unataka ni mauti mwisho wake. Ya kwamba nikiufuata mwili, nikifuata tu yale najua hayafai, yale ambayo nimekatazwa, mwisho wake ni mauti. Ikawa mtu ameambiwa asiibe, lakini anaona hapana, kuiba ndio ile na rahisi. Sijuzi huko kanisani Rwanganga kuliibiwa. Hata leo Ashiko akasema aliogopa ya kwamba watu wanaweza kuja huku waibe vitu, kwa sababu watu wako hivyo. Mtu akija ataona hii, aone hapa, hii siwezi nikakosa shilingi 50 ama 100, si ndio? Abebe hii ngoma yetu hapa Karingaringa, hata hiyo ukienda ipimwe kilo, si iko na pesa eh? Ikipelekwa kwa ile duka ananunua vyuma ipimwe, sitatoka pesa, na mtu ataibeba na aende aipeleke hapo, na hata ulizo kule ametoa, na hata aenda ambie huyo mtu, mimi huwa mwizi, nimeiba hii. Huyo mtu kama anadhamira atamwambia, kama umeniambia ni mwizi, hii sitanunua, si ndio? Lakini anajua hakuna. Basi tunaambiwa tukifuata nia ya mwili ni mauti. Na utakutana na mtu unamuuliza namna gani? Mbona matatizo? Nina matatizo mengi. Kana kuna bwana mmoja uniambia maisha yangu yamekuwa mabaya. Namwambia sasa maisha yako yamekuwa mabaya kwa nini? Na tumeshaongea kwamba Yesu Kristo tu ni yeye anaweza akakusaidia ukimwamini, ukimfuata. Nakumbuka bwana mmoja tulikutana huko Tanzania katika safari zangu, na akakuwa rafiki yangu. Juzi nilipokuwa hii safari ya mwisho tulikutana naye. Akaniambia maisha yangu yamekuwa mabaya, pasa uniombee. Kaambia kwa nini? Si mimi nikuombee, je wewe umefanya nini? Si unajua ukweli? Si unajua ukweli ule ambao tunahubiri hapa? Si hata wakati mwingine unasema umeamini. Si hata kuna wakati umeingia kwenye kanisa. Mbona hutaki kukaa kwa kanisa? Usipokaa kwenye kanisa utakutana na mambo ya mauti, kwa sababu huna kinga. Sasa ndio tunaambiwa basi ya kwamba nia ya mwili ni uadui na Bwana Mungu. Ile Mungu mwili unaniongoza ni uadui, kwa sababu mwili umekataa kumtii Bwana Mungu. Si Adamu alikuwa wa mwili, aliumbwa na udongo huu, na akaambiwa kwa sababu wewe ni vumbi, utarudi kwenye haya mavumbi. Lakini hakuwa ameumbiwa mavumbi. Kifo kilikuja kwa sababu ya dhambi. Basi tunaambiwa kwamba ati mwili hauwezi kumpendeza Bwana Mungu, na hata hauwezi hata ukitaka, kwa sababu mwili ni wa huku, si baadaye utabaki huku. Kwa hivyo hauwezi hata, hauna hiyo. Ukiongea mambo ya mbinguni, si hii mili itaenda, itakuwa mili mpya.
Wale wamekufa watafufuliwa na mwili ambao sasa haukufi. Wale watapatikana na ile baragumu ya Bwana Mungu, wakisikia hiyo tarumbeta waitike, mara hiyo watabadilishwa, wapewe mili, si hii itaenda. Si hata tuliambiwa ya kwamba mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, ni roho basi. Na tukiwa hivyo basi, tunaambiwa ya kwamba sisi si wa mwili, tuko katika mwili lakini si wa mwili. Ni kama wakati nimeenda Tanzania, si nikiingia Tanzania niko Tanzania, nikiingia Uganda niko Uganda, lakini Uganda si kwetu. Najua nina kwetu. Hata nikifanya yale nafanya, nakumbuka ya kwamba muda fulani nirudi wapi? Kwetu. Na hivyo ndivyo ilivyo sisi tukiwa hapa katika huu mwili. Hii dunia ilivyoumbwa, iliumbwa ya kupendeza Mungu, iliumbwa ya mahali pa ushirika. Na hata Bwana Mungu alikuwa anashuka jioni, tunaambiwa anakuja, wanakutana na Adamu, wanazungumza. Lakini kuna siku ile Mungu alikuja akakuta mahali wanakutana Adamu hayuko. Alijua mahali yuko, lakini anamuuliza, "Hey, Adamu, uko wapi?" Ah, nimejificha kwa sababu niko uchi. Ai, nani amekuambia uko uchi? Kwani uli? Hapana, sio mimi. Ni yule mwanamke ulifanya nini? Ulinipa. Lawama, lawama. Kwa sababu watu hiyo ndiyo kazi yao, kulaumu, na baadaye wanakuwa wanalaumiwa. Lakini sisi tunaambiwa sisi si wa mwili, kwa sababu kama kweli Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tunaambiwa kama ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, sisi si wa mwili, sisi si kwa kuongozwa na mwili, sisi si wa kufuata mwili, sisi si wa kufa na kupotea. Hapana, kuna kusudi kubwa la Mungu ndani yetu. Mungu ameahidi atakuwa pamoja nasi, na ni kweli amekuwa pamoja nasi. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ikiwa Kristo hayuko ndani yetu, ikiwa Kristo hayuko ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi. Ya kwamba kama Yesu Kristo hayuko ndani yetu, tunasema tumeokoka, lakini Yesu Kristo ni kusema tunasema Roho wa Kristo yuko ndani yetu, hatutawali maisha yetu. Basi tunaambiwa basi kama tuko hivyo, basi tumeambiwa mwili wetu umekufa, na kama umekufa basi hatuna uzima mwingine tunangojea, kwa sababu ya dhambi. Dhambi zimetuweza. Lakini tunaambiwa bali Roho wa Bwana wa uzima kwa sababu ya haki akiwa ndani yetu, ya kwamba Roho wa yeye aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Roho wa Bwana Mungu ule tunamuita Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na akiwa anakaa ndani yetu, basi tunaambiwa anafanya upya mili yetu, anauisha mili yetu yenye kufa kwa Roho wake akaaye ndani yetu. Ya kwamba tumemwamini Mungu, Bwana Mungu yuko ndani yetu, na akiwa ndani yetu basi Roho wake basi anafufua, anatia nguvu mwili yetu ili tuweze kupokea yaliyo ya Roho, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Na tunaambiwa Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, basi huu mwili unakuwa umekufa kwa dhambi, kwa sababu huu mwili unapotamani, Roho wa Mungu ametupa mwili ambao una uwezo mpya. Nia zetu zimebadilishwa, akili zetu zimebadilishwa. Dhambi inapovutia, dhambi inapotusukuma, tunakataa, tunaikataa, tunasema hapana, sisi ni wapya, kwa sababu tumebadilishwa katika nia zetu. Akili zetu zina mambo mapya ambazo zinajua, na akili zetu ndizo ambazo tutazifuata.
Funzo liko katika Zaburi 24:3-4 na inasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana Mungu? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Kwa sababu tunangojea ya kwamba tutakaa mbele za Bwana Mungu, tutakaa kwenye mlima wake, mahali yuko tutakuwa hapo na yeye siku moja. Na basi kama ni hivyo, tunaulizwa basi tuwe namna gani ndio tuhakikishiwe ya kwamba tutakaa na Bwana Mungu. Tunaambiwa ni mtu ambaye mikono yake ni safi, mikono yake hakai ameificha, kwa sababu akifungua hivi mtaona iko na damu, ameua. Mikono yake mkiona kama ingeandikwa, imeandikwa huyu ni mhalifu, ni mwizi. Yaani ni mtu ambaye hana lawama, hata ambiwa aliiba, hata ambiwa alifanya, mikono yake ni mizuri, ni iko safi. Na pia tunaambiwa ya kwamba moyo wake ni mweupe. Moyo wake ni mweupe kama vile tunaambiwa mweupe kama pamba. Moyo wake ni mweupe kabisa, kwa sababu yeye amesimama ambavyo anapaswa, kama mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake, Roho wa Mungu azi ndani yake, huyo atasimama. Na tunaambiwa yuko nini? Ya kwamba asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Ubatili ni kitu ambacho hakina maana, kitu ambacho kinafurahisha kwa muda, lakini baadaye furaha yake inakwisha. Bwana Dan alikuwa na ndugu wa Dan alikuwa anasema kuna wakati rafiki yake angemwambia, ai, hata kama una kitu njoo nikununulie moja. Na yeye anasema anaona amefanyiwa kitu kizuri, si ndio? Anaenda anakunywa. Lakini labda kwake hakuna unga. Na labda angeambia mtu, ai, si unipe hiyo 200 ninunue unga. Huyo mtu hawezi akampa. Lakini kwa sababu ana kiu anafanya nini? Anamfuata. Hata hawezi akakumbuka mambo ya watoto hawana unga. Na huo ndio unaitwa ubatili. Kwa sababu baadaye wakati asubuhi ataamka na hiyo raha ya pombe imekwisha, atashindwa ni nini nilifanya. Nilinunua tu furaha ya muda. Huo ndio ubatili, kitu ambacho hakina manufaa ya kudumu. Sasa basi pia tunaambiwa ya kwamba wala hakuapa kwa hila. Yaani haapi tu. Sijui washiko wambane, kila mtu hapa umekutana na mtu akakuahidi kitu. Wewe usijali Jumatano, wewe usijali wiki ijayo, wewe usijali mwisho wa mwezi, si ndio? Tulikuwa na rafiki moja wangu tulikutana na tulikuwa na Dan na Dave. Akaniambia, tafadhali niko hali mbaya. Ilikuwa nafikiri kama Jumatatu nafikiri. Akaniambia ilikuwa Jumatatu. Ijumaa nitakurudishia. Nipe. Ijumaa nitakurudishia. Sasa huyo mtu hata kwa kijiji hapatikani. Anatoka mapema ndio labda tusikutane. Sasa hiyo ndio hila. Unaambia mtu kesho. Unaambia mtu acha nifike 7 nitakuletea. Alafu baada ya wiki ama wiki mbili ndio mkikutana atakwambia, oh, siku ile sikupata. Lakini so uliniambia utaniletea hapa nyumbani. Na we ni jirani, si ungepitia uniambie mambo ya vile yameenda. Hapana, hiyo ndio inaitwa hila. Tusiwe watu wana hila. Tusiwe na watu tumeficha mambo moyo. Nikikwambia nakupenda Wadani, iwe ni kweli. Nikisikia watu wakiongea mambo ya Wadani nitakataa. Niseme kama ni Wadani yule rafiki yangu, wacha twende tukaongee hiyo maneno pamoja na yeye. Hivyo ndivyo urafiki, huo ndio kuwa wewe huna hila na mtu yoyote, moyo wako ni safi.
Ukisema mtu alikukosea, ni kweli alikukosea, si kumwekelea. Sababu kama ni kumwekelea, nikikwambia twende tukaongee mambo hiyo utakataa. Kuna jambo la tatu hapa inaitwa familia. Somee mstari wa 12 mpaka 15 tafadhali. Familia. Familia ni kitu ambacho tunajua. Kila mtu hapa ana familia, si ndio? Yeah. Ukiangalia hapo naona familia moja iko hapo, watu watatu
12, 15.
mpaka 15. Hiyo mistari minne.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa KuFuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa KuFuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili, kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Ndio. Familia sasa. Unajua maana ya familia. Si ni watu wa ukoo moja. Na ndio sasa tunaambiwa ya kwamba tuwa deni ama tuna deni, ama kwa Kiswahili kingine tunawiwa. Kuna kitu tunapaswa kulipa. Lakini tunaambiwa deni yetu si katika mwili. Mwili hatuna deni. Kwa sababu tulipokuwa katika mwili tuliona tunaenda kuangamia, na ndio tukasikia ujumbe wa Bwana Yesu, tukaamini, tukamfuata. Tukasema, nimeokoka. Tunasikia ushuhuda wa mtu fulani, tuongee, nikwambie, huyu aliokoka, aliokoka. Mungu ni mwema. Hiyo ndio tunaambiwa sasa. Katika kuokoka tumekuwa katika familia ya Yehova Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo sasa tunaambiwa tukifuata huu mwili, tukiishi kufuata, tutakufa. Na ndio sababu tukaelewa hivyo na tukaacha hiyo njia ya kufuata mwili, kufanya yale tunafanya, kula kile tunataka, kunywa kile tunataka, kusema kile tunataka, kufanya kile kinatupendeza bila kujali. Basi tunaambiwa kwamba ikiwa kwa Roho tutaua matendo ya mwili, tutaishi. Yaani tukiwa na Roho tunaua matendo ya mwili, kwa sababu Roho anatuzungumzia, na kama tumevutwa kwa mambo fulani ambayo hayapendezi tunakataa. Sasa mwili unakuwa tumeua mwili. Mwili sasa sio unasema, si akili zangu zinasema, ni Roho wa Mungu akiwa ndani yangu. Mimi namtii huyo, mimi namfuata huyo, mimi namtumikia huyo. Basi tunaambiwa watu wanaongozwa na Roho wa Bwana Mungu, hao ndio wazao wa Bwana Mungu, hao ndio watoto wa Bwana Mungu, wale ambao wamekubali kuongozwa na Roho wake. Sio mimi tena kusema nataka nitaenda, Mimi akaniambia hivyo ataniona. Hapana, sio hivyo. Mimi inatoka inakuwa sasa ni Roho wa Mungu ndani yangu akiniongoza, akinisaidia. Na tena tunaambiwa sasa ule Roho tumepewa si wa kutufanya tuogope, si wa utumwa ya kwamba sasa naogopa Mungu wakati wowote anaweza kanigonga, naogopa huyu Mungu ana ghadhabu, anaweza kanimaliza, anaweza kaniadhibu. Hapana, ni kama mtoto na mzazi.
Si mtoto akikosea bado anajua lazima atarudi nyumbani. Haizi akakosea aseme ya sitarudi nyumbani, nimekosa, nimeenda. Anajua. Nakumbuka mama yangu nikilewa na nikikosea ananiambia wewe tutafanya nini? Tutaonana. Lakini si ati tutaonana, ni mimi nitamuona. Kwa sababu anajua vile atanifanya. Lakini yeye itafanya nisiende nyumbani. Siku moja nikakosea. Sasa nikashindwa, sasa nikienda huyu mama ataniua leo. Nilienda mahali nikakuja usiku. Nikaenda, sitaki kubisha mlango nifunguliwe na mama kwa sababu akinifungulia ni vita hapo hapo. Yeye alikuwa vita yake si ya kesho. Si kama wamama wa siku hizi wanaambia mtoto nitakuchuna. Nitakuchuna. Hapana, huyo ilikuwa vita. Sasa nikajificha, nikaenda nikajificha kwa choo. Ilikuwa choo iko nje, nikajificha. Na baba yangu alikuwa hajakuja, akakuja akanikuta. Unafanya nini? Twende. Tukaingia. Sasa mama si tuko na baba. Baba akatoa amri yake kama baba, huyu achana naye afanye nini? Alale. Ni usiku, hata chakula hakuna, ati mambo ya chakula. Nikalala. Na ikakuwa ni kama vita imefanya nini? Imeisha, lakini yake haiishi. Si bado mtakutana na bado nitakosea. Na sasa atanishika vizuri. Anarudi mpaka kule. Siku ile baba yako ulifikiri baba yako akisema nikuache utaendelea tu hivyo. Lakini sasa tunaambiwa sasa kwa Mungu hakuna mama wa kutuonea huruma. Hapana, ni baba. Lakini huyu baba hajatuita ili akiwa na ubaya. Ni vile mtoto akikosea, si saa yote ni kumwadhibu. Utamwambia wewe unakosea, na ukiendelea hivi tutafanya nini? Tutakosana. Acha. Lakini tukienda kwa baba, unamuita baba, baba, anaitika. Alafu mnazungumza. Ndio tumeambiwa roho ambaye tunayo si wa uoga kufanya tuogope adhabu. Hapana. Hatuna lawama hata tukienda mbele yake. Hatuendi kama sisi. Siendi mimi nasimama mbele ya Mungu kama mimi. Nasimama katika jina la nani? La Bwana na Mwokozi Yesu. Alinifia. Kwa hivyo nikienda nimwambie Baba, ananiitika, ndiyo mwanangu, ni nini? Sema, tunaongea. Hakuna uadui tena. Uadui umeondolewa. Uliondolewa Kalvari aliposema yote yamekwisha, alinilipia. Kwa hivyo hata kama nimekosea mbele za Mungu, kama nitaomba msamaha sina lawama. Kama nitaacha njia zangu za upotovu na nimfuate, tunaelewana. Kwa hivyo kila wakati hata nikienda kwake hakuna lawama, hakuna lawama yoyote, tunaongea kama baba na mwana. Katika Waibrania 2:11 na 12 inasema hivi: maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Ya kwamba Yesu Kristo alipotutakasa, ya kwamba alitufanya watu wa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa sasa sisi ni wa Mungu kwa sababu tumemwamini. Kwa hivyo hata Yesu haoni haya. Tunaambiwa ya kwamba yeye kwa ajili hiyo haoni haya. Yesu Kristo hatuonei haya. Hata wakati tumekosea hatuonei haya mbele za Baba. Haendi kusema achana na huyo, huyo ni mjinga sana, nimemjaribu, nimemjaribu amekataa. Hapana, Yesu hayuko hivyo. Anatuita nini? Ndugu. Na anasema ya kwamba ati akisema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Hawa ni ndugu zangu. Vile ukiona ndugu yako yuko na tatizo, unajaribu vile utamsaidia, kwa sababu mko Na umoja, mko wa ukoo mmoja. Kwa hivyo sisi tuko ukoo wa Bwana Mungu, sisi ni familia ya Bwana Mungu. Tukiwa mbele zake, hata kama tutakosa, tukirudi kwake, hatuambii wewe unaenda wapi? Hapana, anangoja tuje. Huku unafikiri utaingia huku vile unataka, hayuko hivyo. Ni baba anamwambia mtoto, umekuja, ulikuwa wapi? Oh, nilikuwa, hapana, niliambiwa. Ndio mama yangu alikuwa ananiambia, niliambiwa ulikuwa, ulionwa. Ha? Nani alikuambia? Hapana, ndege wangu aliniambia. Sasa Yesu yuko hivyo. Ati tukija mbele za Mungu, Yesu Kristo amekuwa pamoja nasi, anatutetea na hakuna lawama. Kwa hiyo tukienda tuitane Baba, anaitika kwa sababu tumepewa familia, ni familia. Akiniita namuitika. Amen. Jambo la mwisho, Warumi 16 mpaka 18, tusome hapo basi. Kuna kitu kinaitwa utukufu.
6:18.
16 mpaka 18.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Mpaka 17, samahani. 16 mpaka 18.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. 18.
Ndio.
Kwa maana yanahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Ati sasa tuko hapa. Na hata utakuta hata labda saba saba hatuna jina, si ndio? Hata hakuna mahali unaweza ukasimama uambie watu kitu, ama hata mawaidha yangu ya watu wawe na haja naye. Sababu tunaambiwa hivi ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Bwana Mungu. Hata wakati mambo ni magumu, tunajikuta bado tuna ushuhuda ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu ni baba yetu. Kwa hivyo hata vile mtu angekosa tumaini, angekosa nguvu, tunajipatia nguvu kwa sababu ya hiyo ya kwamba Bwana Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Mungu ni baba yetu, sisi ni watoto wa Mungu. Lakini tunaambiwa si watoto tu, tunaambiwa zaidi ya kuwa watoto wa Mungu, sisi ni warithi. Si mtoto anarithi baba yake, anarithi watoto wazazi, si ndio? Yaani sisi kwa Bwana Mungu ni watoto na pia ni warithi. Na tutarithi aje? Tutarithi pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo katika kutuokoa alifanyika mzaliwa wa kwanza wa Mungu kati ya ndugu wengi. Sisi wote ni ndugu zake. Na tunaposema ndugu watu hukosea, eh? Tunasema ndugu, lakini ndugu tunasema ni mwanaume, si ndio? Ni makosa. Ndugu ni mwanaume na mwanamke. Mwanaume anaitwa kaka, si ndio? Kaka, sisi ni kaka na dada wa Yesu. Kwa hivyo sote ni ndugu zake. Na akituona anatuona hivyo kama ndugu zake. Na sio ndugu tu kwa jina, ni ndugu ya kwamba tumekuwa warithi, ya kwamba kile Yesu anacho ni chetu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Akiwachiwa mali anaachiwa yote, si anaachiwa ya familia. Kwa sababu ni sini anaachwa akiwa mrithi. Anaambiwa wewe ukiwa mzaliwa wa kwanza, si ndio wazazi wanaambia mzaliwa wa kwanza, wewe ndio utasimamia hawa, si ndio? Utawachunga, utawaongoza. Baba yako, baba nikiondoka, wewe ni wewe. Kwa familia unajua mzaliwa wa kwanza ni yeye.
Ambaye amesimamia, lakini tunaambiwa sisi ni warithi pamoja na Yesu. Kwa hivyo utukufu ndio tukaona hiyo inaitwa utukufu, ya kwamba kuna utukufu ya kwamba mahali Yesu Kristo ameketi na Baba, si tumeambiwa amekaa mkono wake wa kuume, na sisi tuko na yeye pamoja, tumekaa na yeye kwa sababu sisi ni ndugu zake na ametuokoa. Kwa hivyo hata wakati tunaenda mbele za Mungu hatuendi mbali kutafuta Mungu, tuko na Yesu na tuko karibu na Bwana Mungu. Tunaambiwa ya kwamba tu warithi wa Bwana Mungu na tu warithi pamoja na Yesu Kristo. Lakini tunaambiwa ikiwa kweli tunateseka pamoja na Kristo, tutatukuzwa pamoja naye. Utukufu wake lazima basi utokane na sisi kukubali kuteseka pamoja na Yesu. Si niliwaambia nililala huko kwa sababu ya neno hili na huyo mchungaji, na hiyo ni sehemu, na sio hiyo peke yake. Tutateseka kwa mambo mengi, kwa sababu kuna mambo mengi watu watatuonea, na sisi hatutawafuata, tutawaachia Mungu, hatutawabeba, hatutafanya vile wengine wanafanya. Leo nimeona kwenye mtandao kufungua simu, wanasema kuna kijana alitumia mama yake nyuki, wakaambua washike mama yake. Sijui mama yake alimfanyia nini, lakini wafikiri washiko hiyo Robinson wako aende mahali nyuki waje kukusumbua. Nikashindwa, kwani watu wako namna gani? Sio ni uovu? Lakini mwingine akasema labda ni mama yake alimuonyesha ya kwamba watu hutumiwa nyuki, sijui. Sikusoma hizo story, mimi sisomi, hazina maana sana kwangu, kwa sababu watu wanafanya mambo. Nikaona mtu ameua watoto wake, ameua mke wake. Kwa nini? Kwani amekufanya nini? Na wewe kabla awe mke wake si ulikuwa hai? Si uachane na yeye? Ndio hapa sasa tunaambiwa ya kwamba tukubali kuteseka, na kukubali kuteseka pamoja na Kristo ni mambo mengine hatutafuata. Haki zingine zetu watu watanyima, lakini hatutapigana nao. Wako na nguvu zaidi, wengine hata hawana nguvu zaidi. Tunaweza kwa kweli, tukiamua tunaweza kuwamaliza, lakini hatufanyi hivyo. Kwa nini? Tunakubali kuteseka pamoja na Kristo. Na tukiteseka pamoja na Kristo, tumeahidiwa kwamba tutatukuzwa pamoja naye. Atakapotukuzwa, si tumeambiwa maandiko ya kwamba kuna siku jina la Yesu Kristo litatangazwa na Bwana Mungu. Na tunaambiwa ya kwamba viumbe vyote kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Na akifanya hivyo, wakati anatukuzwa hivyo, na sisi tutakuwa pamoja naye. Labda akisimama yeye, sote tumeinama, atatuambia hapana, sawa, nyinyi ni ndugu zangu, njooni, tuko pamoja. Ni siku ya ajabu, sio? Si tunaimbia hiyo siku ambayo tutasimama mbele ya Mungu tukipata utukufu wa Yesu Kristo, kwa sababu tukiwa hapa duniani tumeteseka pamoja naye, tumejinyima mambo mengi sababu ya Yesu Kristo na sababu ya ushahidi wake na Mungu, ushahidi wake, sababu ya ushuhuda wake kuwa nao. Tumekosewa ama tumekosea na tumekosa mambo mengi, lakini siku moja akitukuzwa na sisi tutatukuzwa. Amen. Ayubu 19:25 mpaka 26 inasema hivi. Hivyo basi, inasema hivi, na kama nasoma nimechanganya makaratasi yangu. Inasema hivi, Ayubu ni Ayubu 19:25. Inasema hivi, samahani.
Kwa maana najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai. Ni Ayubu ameteseka, ameteseka kabisa. Mahali hata mke wake amemwambia we kufuru, eh? Laani Mungu ukufe, ili maumivu yakuishe. Lakini anasema kwa maana najua ya kwamba mkombozi wangu yu hai. Mkombozi wangu yuko hata kama niko vile niko na nimeteseka vile nimeteseka. Naye atasimama siku ya mwisho juu ya nchi. Ya kwamba mwisho wa mambo yote atasimama yeye, mkombozi wangu. Na nasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, si alikuwa amekuwa na ugonjwa mbaya wa ngozi kutoka kitovu cha kichwa mpaka nyayo. Alikuwa yani hata huwezi ukamkaribia mtu, ananuka vibaya, vidonda vimejaa. Lakini anasema hata ngozi yangu kuharibiwa, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Bwana Mungu. Katika mwili wangu nitamuona, nitamuona tena na nitamuona siku ya mwisho. Hilo ndilo linapaswa kutuhimiza, kututia nguvu, kutuongoza. Na hata mambo yakiharibika tunasema mambo bado mazuri yako mwisho. Amen. Warumi 8:1 inasema hivi ya kutafakari. Hivyo basi sasa hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wasioenenda kwa kufuata mwili, basi kwa kufuata Roho. Hakuna hukumu, hakuna lawama, hakuna hukumu. Kwa sababu hata wakati umeshtakiwa wadani uliiba ng'ombe, uende kesi ifanywe ifanywe, ushahidi ukose, si hakimu atasema huyu bwana hana nini? Hana makosa. Na hiyo sinakuishia hapo. Basi hakuna hukumu. Hata sema nime, na kwa sababu hakuna nini, nitamu, hapana, hakuna hukumu. Anakuambia wewe enda wapi? Nyumbani uko huru. Hapo hapo unaachiliwa. Wazo kuu ni Warumi 8:10 inasema, na kama Kristo yumo ndani yenu, mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho ni uzima kwa sababu ya haki. Tukiwa na haki. Na kama tuna haki, basi hatuwezi kulaumiwa na mtu yoyote. Ni sisi wenyewe tunajilaumu wakati mwingine. Nilifanya, nilikuwa, nilikosea. Hapana. Tukiwa tumetubu hatuna lawama. Na sala ni katika Warumi 8:15 ya kwamba maana hamkupotea tena roho wa utumwa iletayo hofu, roho ya utumwa iletaye hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo tunalia Aba Baba. Sisi tukienda mbele za Mungu tunalia Aba, tunaitana Aba Baba, vile ambavyo Robinson ulikuwa unaona baba yako unamuita baba, si ndio? Unakumbuka baba? Mimi nakumbuka baba akija tulikuwa tunafurahi. Kama ni wewe uko na watoto wengine, baba yako akikuja unasema baba yangu ame. Wale wengine baba yao nao akija wanafurahia. Hivyo ndivyo tunapaswa katika mambo yote, tukienda mbele za Mungu tunaenda kwa baba yetu. Hakuna kuhani wa kutupeleka hapo. Sisi tuna uhuru wa uwana, tuna uhuru wa ukoo. Yeye ni baba yetu. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki. Bariki sana.